Ndo anytime, karibu sana.
Safari nyingine nkija nitaazimia nije.
Inshallah. Wewe pale Shela kama nyumbani bwana, sio nimeo.
Na nimeoa. Kabisa nimeoa Shela mimi.
Inshallah, mashallah. Bwana liko jambo la khair inshallah.
Kabisa inshallah.
Basi kwa jina sisi tunaitwa Abdullahi Sultani, kwa nickname naitwa Bob, ndio jina letu la kazi kazini hapa, jina la kihirimu tu. Basi nimefurahi bwana kukuona.
Kwa hivyo hivi mimi kufika Lamu nisifike Shela, tayari hii ikionekana clip italeta balaa. Kwa nini sijafika Shela? Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, bado tuko katika jiji la Lamu na hapa nimepambana na Abdullahi Sultan, Sheikh Abdullahi Sultan ambaye katika kipindi cha nyuma tulikutana Shela kule na tukaweza kufanya mambo mengi, labda atuelezee katika yale ambayo kwamba tuliweza kuyafanya, labda yale ambayo kwamba utayakumbuka inshallah.
Kweli mimi kwa jina naitwa Abdullahi Sultani. Huyu bwana tulikutana naye kule Shela na bila ya kuchelewa, mashallah, ukanisikiliza vizuri sana, nikakuelezea story ambazo za kazi zetu pale. Alhamdulillah, kutoka siku ile kazi zetu zaendelea vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukakutukua nikakupeleka msikitini, ukaangalia ule msikiti ulikuwa umebomolewa, unaitwa Masjidil Maamur sasa, badala ya msikiti wa Kindoro sasa waanguliwa Masjidil Maamur, ambao sasa umekuwa safi kabisa katika huu mji wetu wa Shela, ndio one of the best mosque sasa.
Oh, saa hii ndo nakumbuka msikiti ulikuwa umekwama Jannatani Hotel kabisa kabisa.
Ukumbuka karibu ya Jannatani Hotel pale. Kwa hivyo kupambana na wewe ilikuwa pia katika ule upasuaji wa yale mambo, lakini alhamdulillah watu wakajitolea binafsi, hata kutoka India, kutoka Arabuni, Waislamu pia wakaleta msaada wao. Kwa hivyo tunashukuru na kuiliwa na bwana kama huyu hapa Lamu, sisi tunashukuru, tunajua kazi inaendelea bila ya kurudi nyuma. Tusimwateni Bwana Mungu na kuswali kwa wingi inshallah.
Ni project ni nyingi tu katika hili jiji la Lamu, lakini wallahi la kama ningelipata nafasi ningelikuja nikautembelea ule msikiti wallahi.
Ndo anytime, karibu sana
Safari nyingine nkija nitaazimia nije.
inshallah. Wewe pale Shela kama nyumbani bwana, sio nimeo.
Na nimeoa. Kabisa nimeoa Shela mimi.
Inshallah, mashallah. Bwana liko jambo la khair inshallah.
Kabisa inshallah.
Basi kwa jina sisi tunaitwa Abdullahi Sultani, kwa nickname naitwa Bob, ndio jina letu la kazi kazini hapa, jina la kihirimu tu. Basi nimefurahi bwana kukuona.
Kwa hivyo hivi mimi kufika Lamu nisifike Shela, tayari hii ikionekana clip italeta balaa. Kwa nini sijafika Shela? Inshallah.
Na huyu bwana tunamsikia pia naye kwenye oh, mashallah, yale maneno yake yanawatoka hasa yeye hupenda penda yale watu wakiwa wamekufa, kutoa toa speech nazipenda sana.
Maasalama inshallah. TikTok. Muhammad Khairi katika wanafunzi wetu.
Muhammad Khairi. Mashallah. Muhammad Khairi, usiwate kazi ya Mungu bwana. Kazi ya Mungu ni muhimu sana.
Inshallah. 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 Shukran.
Manake kule kuamrishana, wajua dini yetu ya Kiislamu ilikuja na mambo mawili. Kwanza Bwana Mtume, jambo la kwanza aliletwa hapa, aliambiwa taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Hayo mambo makubwa bwana.
Shukran.
Kwa bwana, furahi bwana kuona shekhe.
Mungu akuhifadhi. Mimi zaidi bwana. Shukran.
Mashallah bwana shekhe letu.
Hayaki inshallah.
Naam.
Usitaka kusema na kitu kimoja bwana. Hawa kama watu kama hawa lazima Mwenyezi Mungu asema hawa ni wale watu ambao wanapenda mambo ya dini na nini na nini. Ni muhimu, wasiowajua hawajui, lakini kama mimi naweza kusema Mungu atuweke hai na pia na atupe baraka inshallah. Inshallah. Mara nyingine tukutane
Inshallah na saha zako zitakwenda mbali na zitafaidisha kama namna na saha zako zilivyofaidisha katika klipu tulioirusha, na hii inshallah tuna imani klipu tutakao kuirusha na saha zako zitaweza kunufaisha watu na zitaleta mageuzi inshallah.
inshallah. Inshallah.
Barakallahu fik.
Nimefurahi sana bwana, pole kwa kusumbua njiani njiani.
Kuna sasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.